Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah ma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wasalamu alayhi, na mambo Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kikao hichi ikiwa ni kikao cha khairi na baraka insha Allah. Mandugu katika iman, maudhu niliyopewa kuangazia ni alhayau fil Islam, mtu kuwa na haya katika dini ya Kiislamu na mafunzo yanayoambatana na heshima na haya. Inshallah kwa muda hii au kwa dakika hizi chache nitajaribu nifafanue nini maana kuona haya na kuona haya una umuhimu gani katika jamii, na mtu akikosa kuona haya kuna hasara kiwango gani mtu yapata.
Afwan Sheikh Jamal.
Naam,
Culimada ma aysan bixin, waxoogaa waqti yar istiraaxa soo qaadanaya, waa noo imaanaya insha Allah.
jazakallah khair,
Yaa loo malayn inay baxayaan.
ahsant. Ama Afsomali ku hadla saa zingine network nzuri naweza kuzungumza. Tayib, afkayga Swahiliga ay dhaamo, so taas baa ii fudud, af Swahili aan ku hadli doona insha Allah. Maadaama Tanzania joogtaanna badanka af Swahili waad fahantaan, dadka kale waad dhaantaan insha Allah. Barakallah fiik. Kwa hivyo nitazungumza lugha ya Kiswahili, ni sahali kwangu zaidi, na Kisomali kidogo siku hizi nimejua pia naweza kuzungumza lakini wacha nizungumze lugha ya taifa, ni bora kwangu na ni wepesi kwangu. Ndugu Waislamu, mtu kuona haya ni jambo zuri sana, na mtu kutokuwa na haya ni aibu na ni hasara kubwa sana. Na nafikiri tabia hii ya kuona haya tungekuwa nayo, hatungeona yale ambayo tunayoyaona katika mitandao ya kijamii hivi leo, yale tunaona katika TikTok, yale tunaona katika Facebook, namna watu walivyo, namna watu wanavyojiweka, namna watu wanavyojianika. Ingekuwa kuna hii tabia hujulikana kama haya, basi hayangetokezea yale yanayotokezea hivi sasa. Lakini kukosekana kwa tabia hii ya haya ndio imefungua mlango wa shari. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka tuwe na haya, na inshallah nitajaribu niangazie kuhusiana na haya. Haya ni nini? Katika lugha ya Kiarabu ulama wamesema alhayau bimaana hishma, mtu kuwa na heshima, mtu kuwa ni mwenye kustahi. Lakini ulama wamefafanua zaidi. Al-Imam Ibn Hajar asema alhayau khuluqun yab'athu sahibahu ala ijtinabi alqabih wa yamna'u min at-taqsir fi haqqi dhil haqq. Haya ni tabia ambayo inamzuia mtu asifanye ya aibu na asifanye yaliyokuwa machafu. Na haya ni tabia ambayo inamfanya mtu kuona haya asimpatie yule mwenye haki haki yake. Mathalan, mtu akiona haya kuna baadhi ya maneno hawezi kuzungumza. Mtu akiona haya kuna baadhi ya matendo hawezi kuyafanya. Mtu akiona haya kuna baadhi ya mambo hawezi kupatikana katika maisha yake. Mathalan, mtu anapokuwa na haya hupatia watu haki zao, akianza na kumpatia haki Mwenyezi Mungu. Asema vipi, Mola wangu amenineemesha, kisha hii neema nitumie kumpiga vita na kumudhi nayo? La, haiwezekani, mimi namstahi Mola wangu. Mathalan, ana mzazi wake, mzazi amemlea akamsomesha, akawa ni mwenye kumshika mkono mpaka akafanikiwa, akawa mtu wa maana. Kisha baadaye akipata pesa aona haya, mama yahitaji na hiyo ataka kununua gari mpya, na mama ataka kupelekwa India akatibiwe. Haya itampelekea mamangu ana haki juu yangu, kwa nini ninunue gari mpya, nitapata siku nyingine. Atampelekea mamake na kwenda kumtibu. Sasa mtu akiona tabia ya haya inamzuia asifanye yaliyokuwa ni aibu, na inampelekea apatie viumbe haki zao. Atampatia Mwenyezi Mungu haki yake, atampatia wazazi wake haki yake, atampa mke wake haki yake, atampa mume haki yake. Atakuwa ni mwenye kuona haya, bali atakuwa akiwapatia jirani haki yake. Na hii haya Mwenyezi Mungu ametaja tabia hii ya mtu kuwa na haya, na ni sifa nzuri mno kiasi cha kuwa Mwenyezi Mungu ametaja sifa ya haya katika Qur'ani na pia ametaja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mafunzo yake. Ama katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebainisha asema, ya bani Adam qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum warisha wa libasu taqwa dhalika khair. Mavazi ya taqwa imefasiriwa mtu kuwa na mavazi. Allah amesema kwamba ameshukisha mavazi, na mavazi haya wacheni watoto, watoto ni baraka ni rahma, muacheni watoto hao ni baraka na rahma. Mavazi haya ambayo tunaoyavaa ni neema kutoka Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu asema vazi gani ndio bora zaidi mtu atakana avae? Vazi la taqwa, la ucha Mungu. Na hii vazi la ucha Mungu imefasiriwa ni al-iman wal amalu salih wal haya, mtu kuwa na haya. Kwa sababu ikiwa mwanamme atavaa mavazi lakini ulimi wake na hajavaa vazi la taqwa, ulimi wake itakuwa haina break, azungumza atakavyo. Ikiwa mwanamke amevaa hijab na amevaa jalbab, lakini amevaa vazi, lakini vazi la taqwa hana, basi atakuwa kwa TikTok akidance na ili hali bado amevaa hijab. Sasa Allah anasema katika mavazi yote mnaoyavaa hakuna vazi bora kama taqwa, ucha Mungu, wa libasu taqwa dhalika khair, kwa sababu hii libasu taqwa ni al-iman wal amalu salih wal haya, mtu kuwa na haya. Ayuha al-ahibba, katika aya ambazo Mwenyezi Mungu amegusia kwamba kuwa na haya, hakuna mtu ambaye alikuwa na haya kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali alikuwa na haya pindi watu wanapomkosea hawezi kuwarekebisha. Walikuwa wakija baadhi ya masahaba kwa sababu ya mapenzi ya kupita kiasi walikuwa nayo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wala hawalaumiwi kwa mapenzi alikuwa nayo. Basi wanakuja kwa nyumba, wanakuja kukaa, wakialikwa kuja kula, waja mapema kabla ya chakula hata haijapikwa. Sasa Ar-Rasul ana haya saini, wakati chakula yapikwa, wakati wa kula haijafika, na baada ya kula wataka kubakia, wampenda mtume apige story naye, na Rasul ataka kupumzika, lakini Rasul hata yuaona haya kuambia enukeni, aona haya kuambia nendeni, aambia haya jamaa, kila mtu kwao kwao, mimi nataka kupumzika. Aona haya kuambia hivyo, na ikapelekea mpaka Mwenyezi Mungu kushukisha aya katika Qur'ani kuzungumza na waumini na kuwarekebisha na kuambia kama alivyosema katika Suratul Ahzab, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyuta an-nabiyya illa an yu'dhana lakum, enyi mlioamini msiingie katika nyumba ya mtume mpaka mupewe ruhusa. Mmoja yakuja kwa sababu ana hamu yaingia kwa nyumba ya mtume, ar-rasul nilikuwa nimekuja kwako. La, bisheni, na mkishabisha, mkishapewa ruhusa ndo muingie. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala asema katika hali hiyo, la tadkhulu buyuta an-nabiyya illa yu'dhana lakum ila ta'amin ghaira nadhirina inahu, bila kusubiri chakula. Kisha ikiwa mtakula, walakin idha du'itum fadkhulu, mkialikwa na mkaambiwa ingieni karibuni, ndo muingie. Baada ya kuingia, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema fa idha ta'imtum fantashiru wala musta'nisina lihadith, na mkishamaliza kula mmealikwa, basi kila mtu ainuke aende zake, msianze kupiga gumzo. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala asema hivyo? Wala musta'nisina lihadith inna dhalikum kana yu'dhi an-nabiyya fayastahi minkum wallahu la yastahi min alhaq. Vile mnavyofanya mwamudhi mtume wa Mwenyezi Mungu, ataka shawalika, mshakula, msianze kupiga gumzo, nendeni mpatieni nafasi yeye. Lakini waona haya kuambia inukeni, tokeni, waona haya kuambia. Lakini Allah asema wallahu la yastahi, Mwenyezi Mungu asema mimi siwaonei haya, nitawaambia. Sasa hakuna mtu aliyekuwa na haya kama Rasul sallallahu alayhi wasallam, bali masahaba wanasema Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, hamumsali mtume watu wa Tanzania, mbona mabakhili? Sallu alayhi, Allahumma salli alayhi. Alikuwa na haya kiasi cha kuwa, masahaba wakisifu haya alikuwa nayo, Wasema Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa na haya kushinda msichana ambaye hajaolewa aliyejificha kule ndani. Na binti kama hajaolewa, ukija ukimuuliza kuna fulani ankuja kuleta posa, akiwa na binti kama yule, kuna fulani ataka kuja kukuoa, akinyamaza akiangalia chini, kumaanisha amefanya nini? Amekubali. Sasa Ar-Rasul alikuwa na haya kuliko wale, alikuwa na haya kuzungumza maneno mengine, alikuwa na haya kuudhi watu. Yeye akikosewa atanyamaza, hata mrekebisha mtu, lakini pindi watu wanapomkosea Mwenyezi Mungu, la, alikuwa haoni haya, hapo yakuwa mkali sallallahu alayhi wasallam. Na hakuna jambo zuri ambayo inayomfanya mwanamke apendeze kama kuwa na haya. Mwanamke ana sura nzuri kiasi gani, lakini kama hana haya, uzuri wake unapungua. Aweza kuwa ni Miss World, aweza kuwa Miss Universe kwa urembo aliopewa, lakini ikikosekana haya, maneno anayozungumza na mavazi anayovaa na kutokuwa na heshima, inamfanya hata uzuri wake usionekane. Katika mambo ambayo lazima mwanamke awe nayo ni mwanamke kuwa na sifa ya haya. Na katika mambo ambayo inaashiria kwamba mwanamke kuwa na haya ni namna anavyojistiri. Mwanamke anavyojistiri anakuwa yuona haya mtu aone sifa ya mwili wake, yuona haya, yajifunika. Hataki mtu aone shepu yake, atavaa nguo ambayo haimbani, kwa sababu kule kungoa kubana yamtia hofu, asema mimi sitaki nionekane mwili wangu na nini, aibu, yaona haya. Ni katika sifa nzuri mwanamke ambaye atakana awe nayo. Bali Allah subhanahu wa ta'ala atueleza juu ya hali ya Nabillahi Musa alayhi salam. Alipoenda Nabillahi Musa Madian, akawasaidia wasichana wawili kuteka maji katika kisima. Wale wasichana wawili baadaye baba yao wakauliza, mumerudi mapema? Anasema tumpata mtu wa khaira, mtu wa maana antusaidia. Basi akamwambia nendeni kamwite. Allah subhanahu wa ta'ala tueleza, fajaatu ihdahuma tamshi ala istihya, akaja binti mmoja yoja kwa Nabillahi Musa, akija yaona haya, mwambia babangu yakuita nyumbani, babangu yakuita nyumbani. Ulama wanasema katika hali ya kuona haya huyu mwanamke, wahiya tastahyi, faatatu tamshi ala istihya, bimaana tastahyi, alikuwa yaona haya, aja kumwita mwanamume, ambaye angalia, untusaidie babangu ataka kukulipa, ataka kufanya wema uliotusaidia, twende nyumbani. Nabillahi Musa alayhi salam wakaenda naye nyumbani. Nabillahi Musa akatangulia, yeye akawa nyuma. Sasa yeye hajui njia, ikifika ile kona ya rusha mawe yajua kwamba atakana aende kulia, ikifika mahali rusha mawe yajua enda kushoto, lakini hakutembea mbele ya nani? Nabillahi Musa. Lakini hapa pana swali, kuwa na haya ni hasa kwa wanawake peke yake? La, pia wanaume lazima wawe na haya. Na ushahidi upo katika hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu asema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala rajulin wa huwa yu'atibu akhahu fil haya yaqul innaka latastahi hatta ka'annahu yaqul qad adarra bik. Mmoja amkemea sahabi mwenzake, ambaye wewe kila saa ona haya ona haya, imekudhuru, umebakia nyuma, umepitwa. Ar-Rasul akawa yuasikia maneno hayo. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia da'uhu, wachana naye. Alhayau min al-iman, mtu kuwa na haya ni ishara ana imani. Kwa hivyo kuwa na haya si hasa kwa wanawake, bali mwanamme atakana pia awe na sifa hii, bali inakuwa ni ishara kwamba yeye ni mtu wa imani. Na katika mambo ambayo lazima ifahamike, hakuna mtume wa Mwenyezi Mungu amekuja ila aliambia watu wake wajifundishe kwa na tabia ya haya. Nabillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema katika mambo ambayo yaliwafikia katika mafundisho, inna mimma adraka an-nasu min kalami an-nubuwati al-ula idha lam tastahi fasna ma shi't. Katika maneno mitume wote waliambia watu wao. Nabillahi Musa aliambia watu wake, Nabillahi Isa aliambia watu wake, Nabillahi Muhammad mtume wetu ametuambia maneno haya.
Wote wamekubaliana wakafundisha umma wao wakiwaambia, idha lam tastahi fasna ma shit, ikiwa huoni haya fanya utakalo. Bimaana haya inazuia mtu ashindwe kufanya mabaya, haya yamzuia mtu ashindwe kufanya dhulma. Hata Watanzania mnamsemo mwasema asiona haya wala hamsikizi taarabu nyinyi. Alhamdulillah, asiona haya wala vibaya, sio mwasema hivyo, asiona haya wala vibaya. Mtu hana haya, haya haimzuii wala kutomfanya vibaya haimzuii. Sasa mitume wote walikubaliana wakawa wanafundisha watu wao wakiwaambia, idha lam tastahi fasna ma shita, wewe ikiwa huna haya basi fanya unalolitaka. Bimaana ukiwa na haya huwezi kufanya vile nafsi yako inavyokuambia. Nafsi ikikwambia vua nguo, huwezi kuvua kwa sababu haya inakuzuia ufanye hayo. Nafsi ikikwambia mtukane mamako, huwezi kumtukana mamako kwa sababu haya inakuzuia. Nafsi ikikwambia mwalimu wako mpige, wajizuia kwa sababu haya inakuzuia. Ndugu yako mkubwa amekukosea, washindwa kumjibu vibaya. Kwa nini? Haya inakuzuia kufanya maovu. Ndipo ulama wakasema na mitume wote wakaambia watu wao, we kama huna haya basi fanya unalolitaka. Bimaana ukiwa na haya hautafanya kile inachokuja katika akili yako kila wakati. Ndugu katika imani, haya katika hadithi nyingine Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, alhayau la yati illa bi khair, alhayau la yati illa bi khair. Mtu anapokuwa na haya usione kwamba utapungukiwa. Haya haileti isipokuwa yalikuwa ya khairi. Wewe ukiwa na haya itakufungulia milango ya khairi nyingi. Ukiwa na haya itakuzuia na shari nyingi. Lakini kuna watu wanafikiria kwamba wanapoona haya mengi mazuri yatawapita. Na hayo yaliwahi kunipata nikiwa Madina mwanafunzi. Nilikuwa katika university ya Madina, tulienda mimi na wanafunzi wengine, nakumbuka kijana mmoja kutoka Canada na mwingine kutoka New Zealand, vijana wa Kisomali. Tukaswali salat al-Isha Masjid al-Qiblatain. Masjid al-Qiblatain iko karibu na University ya Madina. So tukaamua kupiga mguu tuende mpaka university. Na ukiwa mwanafunzi ama ukiwa msomi au ukiwa mwanafunzi wa elimu, hakuna kitu wathamini kama vitabu. Tukaona tukapita maktaba mahali bookshop yauzwa vitabu. Sijasahau hiyo bookshop inaitwa Maktabatul Maghamisi. Tukaingia ndani. Nje ya hiyo maktaba baada salati al-isha tumeswali, tukaingia pale. Kulikuwa na gari moja kubwa James, watu wanaita James lakini Waarabu huita James lakini inaitwa GMC, kampuni ya Amerika. Gari moja kubwa. Ndani kulikuwa na mzee mmoja Msuudi. Huyu mzee wa Kisuudi ukimwangalia, yani huwezi kusema ni ustadhi vile alivyo, namna mavazi alivyovaa, kanzu ndefu ya buruta chini, alikuwa amenyoa madevu, lakini anaonekana ni mtu wa heshima. Tulipoingia pale tukachagua vitabu, tukachagua vitabu, tukaangalia, tukaangalia, hatuna pesa, tufanya kitu sisi Kenya tunaita window shopping, waangalia, ama Mombasa tunasema watia nuru macho, wapitia pitia. Katika hali ya kupekua pekua, yule mzee Msuudi akatuambia chukueni vitabu mnavyotaka. Sasa mimi nikasita na wenzangu wakasita. Kulikuwa mfanyikazi yuko pale mmoja Bangladesh, akasema huyu ndio tabia zake, huwa yuakaa hapa kuvizia wanafunzi wanaokuja, akiona wanafunzi wakiangalia vitabu yaambia chukueni mulipe, kwa hivyo msione haya. Ndio kila saa yeye huja usiku kutime wanafunzi hapa, ndio sadaka yake. Wenzangu wakapata mteremko, wakachukua vitabu mamujallad na mamujallad. Mimi nikachukua Sharh Riyadh as-Salihin ya Sheikh Ibn Uthaymeen mujallad 6 ambazo natumia mpaka sasa. Nikachukua vitabu karibu mujallad 8. Nikaona haya kila saa. Sasa yule asema ongeza ongeza, mimi naona haya, mimi naona haya. Wenzangu mashallah waliongeza wakaongeza. Mimi nikaona haya, nikasema zaidi hapa mtu namuona leo na umrambe umalize pesa zake. Lakini baadaye yule Msuudi asema ongezeni vitabu mnavyotaka, ongezeni ongezeni. Mimi nikasema kuna haya.
Nikatoka. Basi wenzangu wakaongeza, mmoja aliyetoka New Zealand akachukua kitabu moja volume 25. Na halaumiwi kwa sababu Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema ukiletewa kitu hukuuliza wala hukufikiria wala hukuwa na tamaa nayo, chukua, ni riziki Allah amekuletea. Hiyo hadithi ningejua siku hiyo huyu mzee singembakisha, lakini baada ya kumaliza university ndio nikaja nikajua hiyo hadithi. Almuhim, tukaenda tukachukua vitabu, mimi nikachukua vitabu kiasi fulani, tukatoka. Sasa na mimi imbakia miaka miwili nimalize university, nikaanza kujilaumu, kwa nini sikuchukua vitabu nyingi, kwa nini sikuchukua vitabu vingi? Kuna tafsir nataka, kuna vitabu vya hadith nataka, kuna vitabu vya lugha nataka, kuna shuruhul ahadith nataka. Kwa nini na fursa hii itakuja? Nikasema Mtume sallallahu alayhi wasallam asema alhayau la yati illa bikhair, haya haileti isipokuwa khair. Akasema Mwenyezi Mungu ataniletea khair, maadamu nimeona haya, Mwenyezi Mungu ataniletea khair. Sasa naona mwaka waisha tu, mwaka waisha, kisha nauliza ile khair ya kuona haya imeenda wapi? Baadaye haikuchukua muda, alhamdulillah, akaja mmoja katika ndugu zangu kutoka Australia, akaniambia, Jamal, watamani nini? Nikaona haya, nikamwambia mimi vitabu tu, sitaki mambo mengi. Ambia nitakupa pesa. Nikamwambia iko sawa, mimi kama kuna vitu nataka vitabu. Basi tukaenda vitabu alionilia vitabu thamani ya dola 5,000, na imbakia miezi miwili tu nimalize university. Nikakumbuka hadith alhayau la yati illa bikhair, alhayau la yati illa bikhair, haya haileti isipokuwa nini? Isipokuwa khairi. Alhamdulillah, baada ya miezi 9 nikamaliza university, nikarudi Afrika. Hii hadith niliona haya, na kule kuona haya Allah akanijalia nikapata khairi. Wapi? Khairi zaidi. Na Rasul hasemi uongo, asema alhayau la yati illa bikhair. Kuwa na haya inafungua milango ya khairi nyingi na inakuzuia na kukuepusha na milango ya shari yaliyokuwa nyingi. Kuendelea katika mafundisho ya Rasul sallallahu alayhi wasallam asema hadith Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala al-imanu bid'un wa sab'una au bid'un wa sittuna shu'bah fa afdaluha la ilaha illa Allah, qawlu la ilaha illa Allah, wa adnaha imatatu al-adha 'an at-tariqi wal haya'u shu'batun min al-iman. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema haya iko na branches, iko na tawi. Iman iko na branches, iko na tawi. Sasa ikiwa imani ndo shina ya mti, huwa na matawi. Sasa matawi ya imani hufika mpaka 70 na kitu. Tawi ya juu kabisa ni qaulu la ilaha illa Allah, kwa sababu mtu akitaka kuingia katika njia ya imani lazima aseme ashhadu an la ilaha illa Allah. Na ya chini kabisa, daraja ya juu kabisa ni la ilaha illa Allah, na ya chini kabisa imatatul adha an tariq. Umeona kuna kigai cha chupa, umeona kuna ganda la ndizi, umeona kuna mawe, ukasema hii nitoe isije kaudhi mtu, ukatoa. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ya juu na ya chini, kisha akasema alhayau shu'batu min aliman, na haya ni katika moja katika tawi za imani. Sasa katika hadithi hii imetajwa katika imani tawi ngapi? Tatu. Ya juu ni la ilaha illa Allah, na ya chini ni kuondoa maudhia katika barabara. Kisha ya tatu ar-Rasul asema, na katika hizo moja yao ni alhaya, kuwa na haya. Ulama wanasema kwa nini ar-Rasul kutaja ya juu na ya mwisho, ya juu kabisa na ya chini tushaelewa, lakini kuna 70 zingine hajataja. Kwa nini hizo zingine hakutaja akataja haya peke yake kutueleza kwamba haya ni katika imani? Ulama wanasema wa innama afrada sallallahu alayhi wasallam hadhihi alkhasla min khisal aliman fi hadha alhadith wa khassaha bidhikri duna ghayriha min baqi shu'ab aliman lianna alhaya'u kadda'i ila baqi ash-shu'ab. Asema kwa nini ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ametaja imani katika tawi zote, akataja imani ya juu na ya chini kabisa, kisha akasema na haya ni katika imani. Asema kwa sababu haya inakuwa ni yenye kukusukuma katika zile nguzo zingine za imani. Asema Sheikh As-Sa'di rahimahullah, la'alla dhikru al-haya la'allahu dhakara al-haya li'anna as-sabab al-aqwa lilqiyam bi jami'i shu'ab al-iman. Ametaja haya Mtume sallallahu alayhi wasallam Kwa sababu haya ndo sababu kubwa ya kuweza kutekeleza imani, nguzo zingine za imani. Sasa wewe ukiwa na haya kweli, ukaona kuna maudhia hapa na kuna mtu haoni, haya itakuzuia kuruhusu hiyo maudhia kubakia katika barabara ukatoa. Ndipo ulama wanasema Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ametaja haya kwa sababu ya imani, kwa sababu inafungua milango ya khair. Ulama wanasema nini juu ya haya? Al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah asema kuhusiana na haya, ala hasabi hayati alqalbi yakunu fiha quwwatu khuluq alhaya wa qillatu alhaya'u min mauti alqalbi warruh fakullama kana alqalbu ahya kana alhaya'u atam. Asema kulingana na imani ya mtu na nguvu ya imani yake, basi mtu atakuwa na haya zaidi. Lakini imani ya mtu inapodhoofika, basi na yeye pia kule kuona haya pia inakuwa iko chini katika maisha yake. Na mtu anapokuwa na haya kuna khairi nyingi wapata. Jambo la kwanza, mtu anapokuwa na haya atakuwa ni mwenye kuepukana na madhambi. Ataona haya kumkosea Mwenyezi Mungu. Mola wangu, mtu mathalan alikuwa na uraibu fulani, alikuwa na miraa, akitumia miraa au sigara au bangi au mambo mengine ya uraibu, akaingia ICU. Baada ya kutoka katika ICU mwezi mzima, akitoka mpata afya, atamwonea haya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amenitoa kutoka ICU, nirudi tena kula miraa? Toba, sifanyi tena. Sijui kama mshai kuona watu kama hao. Sasa ile haya inamzuia mtu arudi kufanya nini? Kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika faida nyingine ya haya ambayo ulama wametaja ni kwamba inamfanya mtu aepukane na fedheha na aibu ya dunia na aibu ya akhera. Mtu anapokuwa na haya, kuna baadhi ya mambo hawezi kuyafanya, na leo akiyafanya atafedheheka na ataibika duniani na ataibika kesho akhera. Mtu anapokuwa na haya inakuwa sababu ya Allah kumstiri. Mtu anapokuwa na haya inakuwa sababu ya Allah kumpenda. Mtu anapokuwa na haya, anapokuwa ni mwenye kupima maneno yake, vitendo vyake, uslubu wake, inakuwa sababu si ya Mwenyezi Mungu kumpenda peke yake, pia watu wanafanya nini? Wanampenda. Katika natija nzuri ya haya ni kwamba inamfungulia mtu kuwa na tabia zingine zilizokuwa nzuri. Haya ni ufunguo ya mtu kuwa na tabia nzuri zingine. Katika hali ya haya ni kwamba kuna haya mtu huzaliwa nayo, hata akiwa si Mwislamu mtu huwa nayo, na kuna baadhi ya mambo mpaka hii haya uitafute kwa kuisoma. Ama mathalan katika haya ambayo watu Mwenyezi Mungu humpatia kila mtu ni mtu kuogopa kutembea uchi. Hata mtoto mdogo, huyu mtoto tukimleta hapa tukimvua nguo, na huyu mtoto anavyoonekana miaka 4, tukimvua nguo mbele ya watu atafanya nini? Ataogopa. Hii ni fitra, Allah ndo amemjalia. Bali akija mtu asiyekuwa Mwislamu tukamtoa kule mashinani bara tukamleta hapa tukamvua nguo mbele ya watu, ataridhia? Haridhii, kwa sababu hii ni jambo ambalo fitrian ameumbwa nalo, kwamba kuna baadhi ya haya mtu akiona, mtu akijalia toka udogo Mwenyezi Mungu humpatia, na kuna mingine mpaka uisome utafute ilmu ndo utakuwa ni mwenye kuona haya, imani yako ipande na utakuwa na ucha Mungu, kisha ndo itakuwa sababu wewe kuwa na haya. Na haya tukasema ni kama hiyo. Kisha utaona mtu ambaye anayemjua Mwenyezi Mungu atamwona haya Mwenyezi Mungu, mimi Mola wangu kwa wema alionifanyia nimkosee? La. Mimi Mola wangu kwa neema alizonipatia nimkosee? La. Mimi kwa Mola wangu kwa shida aliyoniondoshea tena nifanye? La, simfanyii hivi Mola wangu. Bali haya inakuwa saa zingine kwa malaika wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amesifu malaika, wanashuhudia kila kitu, wanaandika. Allah asema kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Kuna watu huonea haya malaika wa Mwenyezi Mungu, na kuna sahabi mmoja alikuwa yuonea haya malaika wa Mwenyezi Mungu mpaka malaika wa Mwenyezi Mungu amuonea haya. Nani huyo sahabi? Naam, Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Alikuwa akiona haya mpaka malaika Mwenyezi Mungu amuone haya.
Tulijuaje kwamba malaika wamuone haya? Siku moja Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa, akaingia Abubakar akawa amekaa vile vile, Umar. Alipokuja Uthman akakaa vizuri, akajitanda vizuri miguu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba akauliza, ya Rasulullah, mbona Abubakar na Umar wameingia huku hivyo, lakini alipokuja Uthman ukakaa vizuri? Asema, kwa nini nisimuonee haya Uthman? Malaika wa Mwenyezi Mungu wenyewe wamuonea haya. Sasa kuna watu imani yao imefika mpaka malaika wa Mwenyezi Mungu wanamuonea haya. Kisha kuna kujionea haya wewe mwenyewe. Kuna vitu hukubali nafsi yako huyakubali. Kuna mambo hukubali nafsi yako, hukubali kufika level hii. Wewe huruhusu nafsi yako kufika kiwango fulani. Wasema mimi mwenyewe siwezi, nafsi yangu hainipi. Vipi mimi nitaridhia niwe katika hali duni katika hii? Mathalan katika ibada, wewe ni mtu wa kuswali swala za qiyamul layl na sunna, kisha ifike wakati mpaka faradhi ya kupita, asema vipi mimi faradhi nipite na mimi ni mtu naamka usiku? Haiwezekani. Huruhusu nafsi yako kufika level ya chini. Kuna watu wako namna hiyo, wanajionea haya wao wenyewe. Ayuha alahibba, katika mambo ambayo lazima tuzingatie kuhusiana na haya ni kwamba haya hii, kuna watu wanakuwa ni mwenye kuonea haya Mwenyezi Mungu, wanakuwa ni wenye kuona haya malaika Mwenyezi Mungu, wanakuwa ni wenye kuona haya watu. Fulani alinisaidia, hamna taabu, tamstahimilia. Mathalan, saa zingine mtu muone haya mwanadamu mwenzake kwa kheri aliyomfanyia, aona haya ambetray mtu, uvunje ahadi au uende ukamfanyia mtu khiana. Mtu akuja kwambia, hebu nieleze, si nyinyi wawili marafiki, hebu nieleze huyu jamaa ni kweli habari ninazosikia? Ambia wewe usiniulize maswali haya. Kwa nini waona haya? Vipi huyu mtu tuko pamoja kweli, kuna mtihani imempata, lakini kwa nini mimi nimtangazie mtu tumeishi pamoja tukawa pamoja, hajanikosea? Wamwonea haya mwanadamu mwenzako, huwezi kumfanyia khiana ndugu yako Muislamu. Kisha kuna watu ambao hujionea haya wao wenyewe, asema mimi sikubali wala siridhii hali duni ya nafsi yangu. Huenda tukajiuliza ni mambo gani ambayo yatatusaidia mimi na wewe tuwe na haya. Kabla hapo, kuna baadhi ya mambo hufanya mtu akose kuwa na haya. Kuna mambo itakufanya ushindwe kuwa na haya. Moja katika hayo mambo ulama wametaja ni mtu kusikiza music. Kusikiza music na ngoma itamfanya mtu ashindwe kuwa na haya. Utaona mtu mzima arukaruka, utaona mtu mzima akata kiuno, utaona mtu mzima apiga fujo akiimba. Asema Abi Uthman Al-Laythi rahimahullah, asema kwamba Yazid ibn al-Walid an-Naqis asema akiwaonya viongozi wa zama zake Bani Umayya, akawaambia ya Bani Umayya iyyakum wal-ghina, e Bani Umayya, nawaonya acheni mambo ya kusikiza ngoma na music, fa innahu yanqusu al-haya wa yazidu fi ash-shahwa wa yahdimu al-muru'a. Kule hii nyinyi kusikiza ngoma na ma music na nini, basi itawapelekea nyinyi kupungua haya yenu. Ndipo utaona mwanamke akikata kiuno akichukua mbele ya wanaume akicheza nini, si yeye, ni hiyo ngoma kule kusikiza mpaka ikamwingia. Ndo adhana ya shetani, ndo shetani atakufanya uenuke na ukae na uruke na uchuchumae. Kadhalika mwanamume akiwa na haya, akiwa ni mwenye kusikiza ngoma. Kwa nini watu ambao wanaenda katika disco hucheza na wakadance na wanawake na wakawa wakifanya mambo machafu pale? Sisi Mombasa tunasema kusuguana, sijui hapo mwasemaje. Huenda wakafanya mambo machafu katika vikao kama hivyo. Nini iliwafanya watu kufika daraja hiyo? Ni ngoma na music. Mtu hayumo, akili haipo pale. Adhana ya shetani, shetani yamvuta yamvuta mpaka yamvua nguo ya haya, na huyu mtu kufanya mambo ambayo kesho akirekodiwa, kesho akionyeshwa, ulipocheza music ulikuwa ukicheza hivi, aamini, ashindwa kuamini kwamba aliweza kufanya mambo kama hayo. Ulama wakasema katika mambo ambayo yanachangia pakubwa kukosekana kwa haya ni music. Na ukitaka kujua, angalia TikTok, hizi trending music, kisha uangalie watu vile wanavyocheza katika hiyo TikTok. Kuna uhusiano baina kukosekana kwa haya na kwa music.
Mahali music inapoingia, basi mtu akiwa ni mwenye kusikiza na akirekodiwa, atakuwa ni mwenye kufanya mambo ya aibu. Kwa yule ambaye ataka kuhifadhi heshima yake na awe na haya, akae mbali na mambo ya muziki. Katika mambo ambayo yanayofanya mtu kukosa kuwa na haya ni mtu kufanya madhambi. Ni mtu kufanya madhambi. Kwa sababu mtu anapofanya dhambi, anapofanya dhambi, akirudia, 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 mpaka mwisho mtu anashindwa kumwonea haya Mwenyezi Mungu. Sababu nyingine ulama wametaja ya tatu ya mtu kukosa kuwa na haya ni dhaifu iman, imani yake kuwa dhaifu. Imani ya mtu ikiwa dhaifu, wewe tarajia shari yoyote. Mtu yoyote imani yake ikipungua, mtu yoyote huwa yuwafeli. Ndio maana Rasul sallallahu alaihi wasallam atuambia tufanye upya imani yetu na tujenge, akisema jaddidu imanakum, jaddidu imanakum, qala sallallahu alaihi wasallam. Katika mambo ambayo hupeleka mtu kutokuwa na haya ni mtu kusahau na kughafilika aibu ambayo atakayomfikia katika dunia, na kusahau na kughafilika aibu ambayo itakayomfikia kesho akhira, siku ya Kiyama. Lakini ukijua kwamba hili jambo litaniletea aibu, utarudi nyuma. Lakini ukisahau kwamba hili nikilifanya itaniletea aibu mimi, utaona mtu kule kuwa na haya inapungua. Lakini mtu akiogopa aibu ya duniani na aibu ya akhira, itamfanya awe na haya. Katika mambo ambayo yanayochangia mtu kutokuwa na haya ni mtu kughafilika na neema za Mwenyezi Mungu na kutomshukuru. Neema hii Allah amempatia hamshukuru, neema hii Allah amempatia hamshukuru, neema hii Allah amempatia hamshukuru, basi inampatia katika hali ya ghafla. Katika mambo ambayo yanayochangia mtu kukosa kuwa na haya, asuhbatu sayyi'a, mtu kuwa na marafiki wabaya, marafiki waovu. Kwa sababu marafiki waovu hukuonesha kwamba jambo hilo la kosa unalolifanya si kosa, bali hukupambia kama vile shetani anavyokupambia, wazayyana lahumu shaitanu a'malahum. Marafiki waovu wanachangia mtu kukosa kuwa na haya. Tuje katika mambo ambayo yanakusaidia wewe kuwa na haya. Jambo la kwanza, fata maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza, fata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Jambo la kwanza, fata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fata maamrisho yake. Unapofata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, basi utapata mwongozo katika maisha yako. Jambo la pili, ulama wanasema fata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fata mafundisho yake. Utajiona kwamba kuna mambo mingi waepukana nao na kuna khairi nyingi utakayoyapata, miongoni ni kuwa na sifa ya haya. Jambo la tatu ulama wametaja ni mtu kuwa na subra katika kuepukana na maasi. Lazima uwe na subra. Kivipi? Ulama wametaja kwamba subra ni aina tatu. Kuna subra katika kufanya taa, kila asubuhi kuamka kuswali tahajjud, au kila asubuhi kuamka kwenda kutawadha na maji baridi, kwenda alfajiri msikitini. Hii rutini ya kila siku yataka subra, haiji hivi hivi, lazima ung'ang'ane na nafsi yako, ndipo mwisho utafika daraja hii. Kadhalika kuna subra ya mitihani yanayokufikia. Jambo limekupata, umefiliwa, umepata hasara, umepungukiwa na mali, umekosa pesa, umefutwa kazi, stahimilia, ni katika mitihani ya kidunia. Kisha kuna subra ya tatu, kujizuia usimkosee Mwenyezi Mungu. Wana watu wote wamkosea Mwenyezi Mungu, na wewe pia washawishika kuyafanya, wajizuia, wajibana, sema mimi siwezi kufanya, hata kama kila mtu amkosea, mimi siwezi kumkosea Mwenyezi Mungu. Nafsi yataka, lakini waibana na kuizuia. Nafsi yataka uende ukachukue riba, kila mmoja achukua riba, wewe wajizuia, sema mimi hata kama biashara itaisha ishe, lakini riba sigusi. Nafsi ya wataka uko katika harusi, wana wanawake wote wacheza rusha roho pale, wewe pia wataka kuenuka kwenda kukata kiuno pale, lakini wajizuia, sema sifanyi. Ukitaka kuwa na haya lazima ustahimilie, usimaasi Mwenyezi Mungu. Katika mambo ambayo yanayochangia mtu kuwa na sifa ya haya katika maisha yake Ni mtu kuwalea watoto wake katika malezi mazuri, tarbiyatul aulad, kuwalea watoto wako namna wanavyozungumza. Kuna maneno mengine usiruhusu waseme, kuna maneno machafu usiwaruhusu, hata kama ni jambo la kawaida kutukanana, mwambie a, nyumba hii hatuzungumzi maneno kama haya. Akizungumza maneno machafu, mwambie we, hapa hii nyumba haturuhusu maneno kama haya. Akija mgeni ndani ya nyumba aanze kuzungumza maneno machafu na watoto wasikia wamwita kando, mwambie angalia, nakuomba mwanzo hayo unayozungumza haimridhishi Mwenyezi Mungu. Unapotukanana watoto wangu wasisikie, na wewe pia inukana nao. Lazima turekebishane, lazima tuwalee watoto wetu kwa heshima na kwa haya, kwa na haya. Katika mambo ambayo yanatusaidia katika kujenga ni mtu kuwa na haya, ni mtu kutembea na watu wema na kukaa na watu wazuri ambao wanamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mtu anayemcha Mwenyezi Mungu hazungumzi ila khairi, na atakuwa ni mwenye kujipamba na sifa ya haya. Katika mambo ambayo yanayochangia mtu kuwa na haya ni mtu kusoma ilmu, kwa sababu ilmu ni nur. Utajua hii ni sawa na hii si sawa, utajua hii yafaa na hii haifai. Katika mambo yaliyonifurahisha leo, katika mambo ambayo yamenifurahisha leo katika mji huu wa Dar es Salaam, nilialikwa nikah JNICC, sio Julius Nyerere International Conference Center kama sijakosea. Ni nikah ya kijana hafidh al-Quran. Aliponitumia ujumbe nikiwa Kenya, Sheikh, na nikah yangu, nikamwambia nitakuja kwa heshima ya Qur'an aliyokuwa nayo na kwa mapenzi niliyokuwa nayo kwa huyu kijana. Lakini katika mambo ambayo yalinishtua katika kile kikao, yeye ni hafidh, ndugu yake ni hafidh, bali yeye asomea qiraat ndugu yake katika University Saudia. Nikafurahi mno kushiriki katika mnasaba wa kheri vijana kama hao. Ila leo baba yao alipoinuka akazungumza, kumbe babake alisilimu na babake alikuwa pasta mkubwa hapa Mwanza, pasta mkubwa Mwanza. Akaongoka, akalea watoto wake katika maadili mema, akawafundisha watoto wake ilmu. Bali hawa vijana waliosilimu na baba yao, hawa vijana baba yao waliosilimu, mimi niko na familia yangu wanaishi hapa Dar es Salaam. Huyu mtoto ambaye aliyesilimu babake alikuwa pasta, ndo alikuwa mwalimu wa Qur'ani wa mtoto wa dadangu hapa. Subhanallah. Yani waliozaliwa katika Uislamu wanafundishwa na wale waliosilimu katika mji huu leo adhuhuri. Wala sikutarajia hata siku moja kwamba huyu kijana familia yake walikuwa wamesilimu ama babake alikuwa pasta mkubwa Mwanza. Sikuwa hata kufikiria. Lakini ilmu ndio inanyanyua mtu. Ilmu. Na mtu yeyote anayesoma ilmu akajua sheria ya Mwenyezi Mungu, haijalishi ni nani, Allah atamnyanyua. Na mtu yeyote ambaye hata kaisoma ilmu, hata kuwa ni mwenye kusoma Qur'ani na kujua, Mwenyezi Mungu atamdhalilisha, bali itafika wakati atatoka katika Uislamu na imani yake itakuwa dhaifu. Wangapi leo baadhi ya Waislamu babake ni Muislamu, babu yake ni Muislamu, babu yake, babu yake, babu yake, hata ukienda 20 wote ni Waislamu, lakini yeye ukimwangalia yuko mbali na Uislamu. Kwa nini? Watu hawajasoma elimu. Mtu anaposoma elimu ya Mwenyezi Mungu na Qur'ani na Sunna ataongoka. Kwa yule mwenye kutaka sifa ya haya lazima atenge wakati kusoma elimu na sheria ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam asema innamal ilmu bittaallum, elimu yoyote haipati mtu ila kwa kufanya nini? Kwa kuisoma. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala abainisha katika Qur'ani yasema kwamba Allah akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewatoa nyinyi katika tumbo za mama zenu hamujui kitu. Yaani mtu yeyote aliyesoma wamwona hakuzaliwa kama yuwajua. Mimi sikuzaliwa kama najua, lakini Allah amenipa vifaa nikatumia, na wewe hizi vifaa waweza kutumia. Vifaa gani? Allah amekujalia masikio, Akakujalia na macho, akakujalia na kifua. Macho na masikio ku collect information, kifua kuweza kuhifadhi. Hasa mwanadamu yeyote anayetumia macho yake kusoma na masikio yake kusikia na kifua chake kuhifadhi aliyosoma, Allah atampatia ilmu, haijalishi yeye ni nani. Lakini ikiwa macho yako huitumii kusoma na masikio yako hutumii kusikia na kifua chako hutumii kuhifadhi elimu, hata babako yeye ni alim, hautakuwa na ilmu. Ilmu si urathi, ilmu si urathi. Nasaba ni urathi. Wewe kabila fulani, babako fulani, hiyo nasaba ni urathi. Mali ni urathi, lakini elimu mpaka wewe mwenyewe ufanye bidii, mpaka wewe mwenyewe ufanye bidii. Kaina mankan. Mwamwona Sheikh Shihili katika jamii ya Kisomali, ninavyojua mimi, sijui mtu msomi kama yeye. Katika jamii ya Kisomali sijui mtu msomi kama yeye, Sheikh Mahmud Shibili ambaye alikuwa hapa, na ni mtu ambaye nikimpelekea masala yoyote masha Allah, bali nikiwa Nairobi mtu wa kwanza anampigia simu ni yeye nikiwa na jambo. Lakini alitenga wakati akasoma, hakuzaliwa nayo. Hakuna mtu amezaliwa na elimu, lazima utenge wakati. Kama kweli wataka elimu, lazima utenge wakati, lazima usome, lazima upate kujua. Hawa vijana ambao, kijana huyu ambaye nilihudhuria nikaha yake, niliposikia babake alikuwa pasta mkubwa Mwanza, nilifurahi sana. Na babake akisoma Qur'ani utashangaa, wallahi utashangaa. Sasa ilmu ni nur, na ilmu ukitaka kuwa na sifa za tabia njema lazima utenge wakati usome ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Na naomba Allah subhanahu wa ta'ala kila mmoja wetu aliyekuwa na haja Mwenyezi Mungu amtimizie haja zake, aliyekuwa na shida Mwenyezi Mungu amtatulie, aliyekuwa na uzito Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma zake na kwa fadhila zake, aliyekuwa na maradhi Mwenyezi Mungu amponyeshe, aliyekuwa na anayetafuta ndoa ya kheri Mwenyezi Mungu amsahalishie, anayetafuta watoto Mwenyezi Mungu awabarikie. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma zake na kwa fadhila zake atujalie tuweze kupata riziki ya khairi na ya baraka. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala kati yetu aliyekuwa na deni Mwenyezi Mungu amfungulie njia za kulipa madeni yake. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma zake na kwa fadhila zake atusamehe madhambi zetu, astiri aibu zetu. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi pamoja na wazazi wetu na wake zetu na waume zetu na watoto wetu na mandugu zetu tukutane peponi sote inshallah. Na kuna dua moja ya Kisomali inakusanya yote niliyosema. Maisha ka omanti na Allah ndika warabi. Assalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Jamal, watu wa Dar es Salaam wanakupenda. Mimi napata message kwenye simu, kwa hiyo wakikuhitaji inshallah muda wote uwepo. Na kama nilivyokueleza kuna mihadhara tunafanya kila mwezi kwa lugha ya Kiswahili, kwa hiyo ikifika zamu yako inshallah usikosekane. Na kuna maswali hapa yanakuhusu, inshallah hiyo tutafanya baada ya maghrib inshallah.